Watu wangu, natumaini mko salama jamani, natumaini mko salama jamani. Kasoro haya mambo yanayosibu Dave, ningependa niseme hivi, tushukuru Mungu kwa kila jambo, ndio apate kutufungulia njia jamani. Tukiangalia sasa huyu OCS, sijui ni wangapi walioona hiyo jana, wangapi walioona vile alivyo hiyo juzi akimchukua Dave akimweka ndani, si unaona, yani alivyomchukua akamweka ndani kwa lazima, yani ile ya leo ndio leo hiyo it means a lot. Hata huyo ofisa wa IPOA, huyo jamaa huyu Dennis alisinywa, unaona. Haya, tuje tuangalie sasa, angalieni hapo walivyosema IPOA akasema hawatamwacha Dave, walimdefend. Hata huyu mwanamke alikuwa na defend, I felt so good vile alikuwa na defend, akasema hapana, hatuwezi kumwacha hapa kwa sababu walikuwa washamsoma, wanajua huyu hapana, hawawezi mwachia Dave, unaona. Sasa mtu unashika mlalamishi unamweka ndani, wakati huo mlalamishi anakulalamikia ni wewe. Unaona, hawa wangekubali kumwacha pale. Na mkiangalia vile OCPD alivyopiga simu huyu, vile alivyokuwa aking'ang'ania simu, nipe niongee naye, nipe niongee naye. Okay, OCPD akasema Dave abaki pale. Ni nani alisoma body language ya huyu nani, huyu OCS? Vile alivyoboeka, yani alikatsika akaboeka ile yake yote, akasema nimetolewa nyama mdomoni mimi huyu. Eh? Yaani ni kama umewekewa nyama mdomoni wakati wa njaa kisha ukatolewa. Ndio vile alivyokuwa akisikia. Aliboeka sana, na kwa sababu yeye ni narcissist akabidi tu akakataa, akasema huyu aendi mahali. Na kumbukeni walikuwa wamewaambia waende naye, kisa na maana ule abaki pale ilikuwa ni pingu zifunguliwe. Mimi hata mwenyewe jana nilikuwa naomba nendeni naye tu, hizi vitu zitafunguliwa, atakuja mfungua yeye mwenyewe tu siku ikifika. Lakini waende naye kwengine akiwa mfungwa. Alikuwa kwa insist ampeleke yeye, atamtransfer. Kivipi sasa hapo itakuwa it doesn't add up. Wewe ambaye tukuamini na mtu tena, wewe ndio huyo ambaye unatuambia wewe utamsafirisha umweke kwingine, umtransfer umweke kwingine, eh? Ile tu vile ali-insist, aka-insist hiyo jana, aki-insist he was up to something. Alikuwa kuna mpango wake kabisa ambao haikuwa mpango mzuri. Kumbukeni Dave juzi alipost akisema, I think ni jana, akisema yosikia roho yake inastuka. Na Dave ni mtu ambaye yuko sensitive. Wakati wakitaka kwenda kuua Officer Fred, Dave roho yake ilistuka. Akasema mbona nasikia roho yangu inastuka? Mbona nasikia roho yangu inastuka? Hebu turudini. Unaona? Ile siku alikuwa akienda na Bravo, Dave alistuka roho. Tena hii ya jana alikuwa waliposta ya juzi, I think si juzi jana, maybe hapo huyo juzi wala jana. Alisema pia akasema nini? Mbona nasikia roho yangu yastuka? Kuna watu wengine wako sensitive namna hiyo. Hata mimi huwa nikiwa nastuka roho yangu ama roho yangu hainipi, huwa kuna kitu kina happen ama kitataka ku happen. Hata kama nilikuwa nitoka nataka kwenda mahali sitaenda. Nikisikia roho ya vuta vuta, roho ya hainipi, Manake najua naenda kutana na majanga kule. Unaona? Sasa Dave alikuwa yoshuku hivyo na mimi nikamuelewa ya kwamba kuna kitu kibaya kwa sababu nilielewa. Sasa waona sasa huyu OCS, eh? Unakwamilia mtu manake ulikuwa unajua, manake yajua kila siku amekuwa akimtafuta huyu. Huyu amemexpose kwa yeye yale yote aliyofanya. Kwanza tukianza na pale kwa hizo simu vile ali expose ya kwamba alikuwa anataka kumuua DCI Fred, tayari pale hawangekuwa marafiki. Yale yote amekuja kwa studio akija akimtafuta, yale yote wanayoyaongea wao wakifikiria wanaongea wakiwa peke yao, kumbe anarekodiwa yanaenda mtandaoni. Ile yote kuja uangalie yote yale, akitaka kumfanyia kitu kibaya nani, DCI Fred anakuta Dave yuko pale na kamera, unaona? Yani ndio akawa tu anamtafuta huyu amuondoe ili hizi evidence ziishe, unaona? Ameng'ang'ana. Hiyo yote ni vitu tunajua jamani, watu wangu, hizo zote zile zote hizo ndio zinamfanya huyu awe adui ya huyu kabisa, awe na nitakumaliza. And then hiyo siku ya kwamba alivyofungiwa kwenye nini, alivyopigishwa magoti akadhalilishwa, akamfanya mpaka akaropokwa yote, ambapo saa hii kazi yake iko hatarini, akamfungia chooni. Simuona alikumbuka jana akisema wewe si ulinifungia chooni, afadhali hapa pana nafuu.
Nakumbuka OCS alisema akila akimtafuta Dave hampati, lakini siku atamshika ndiye atammaliza. Alisema siku atakavyomshika ndiye atammaliza. Hmm? Jamani. Mungu afunike Dave mahali yuko na damu ya Yesu, manake hawa watu wakati hata Brava alikuwa akifanywa yale aliyokuwa akifanyiwa, watu wengi walikuwa wanasema Dave naye Brava akitolewa ni muhame hii Kenya, manake mtaoneshwa moto. Sasa ukijaribu kuangalia, try kuimagine, eh? Na walisema utakuwa unachukua mtu wangu na mkono wa kushoto, mimi nachukua na wa kulia, unachukua na wa kushoto, mimi nachukua na wa kulia. Wanapanga vile wanavyopanga, yani wamekasirika, wana makasiriko kule. Sasa jamani, hapa jamani, yani tusemeje jamani, wamempeleka wapi huyu mtoto wa watu? Hmm? Na hii yote OCS alikuwa kwa hataki, alafu sasa vile wamemshikia mkono, wamemshikia mtu wake wa kazi ambaye ni nani, ni huyu Kibeti. Pia siwaona pia hiyo inauma hiyo, lakini inabidi sasa naye sijui anasema ni one, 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 one. Hmm? Unchukua wangu na mimi nachukua wako. Unaona? Na sasa si umpeleke kotini vile ambavyo ulikuwa wasema, mbona muende mfiche kule mmemficha? Mungu atamlinda Dave mahali yuko jamani, watu wangu ni tuombe maombi, Mungu amlinde Dave mahali yuko, manake Dave huwa yolindwa na Mungu wake jamani. Mungu amlinde kwa sababu hawa pia vile wanavyojua hivyo. Wacha tu tuachie Mungu. Kuna wakati inafika unaachia Mungu. Unasema Mungu mapenzi yako na yatimizwe. Kindly subscribe jamani, watu wangu, kindly watch video zile zingine pia, subscribe kindly tu, ni support tu channel yangu ifike kwenye inafaa kufika jamani. Tumekwama kwa hii tu jamani, tusonge mbele angalau tufike hata 3K jamani, watu wangu, msiwatch tu mkiacha, kindly subscribe, kindly comment pale na tuzidi kuombea Dave, sawa watu wangu jamani. Na pia tena kitu ingine, Mungu huacha vitu ifanyike ndio kwa kusudi lake. Hawa wakina nani huyu nani huyu OCS ana ame threaten juzi hapa akasema I will kill this one, I will kill him. Hii juzi alikuwa kwa yosema vile. Alikuwa kwa yosema kabisa, na si unajua anakana mambo mengine, sio akana mambo mengine kuwa hakufanya, lakini juzi kwa kamera alikuwa kwa yosema nitakuua, I have to kill this one, wakati walikwenda kwake pale, I have to kill him, I have to kill him. Vile alivyokuwa akisema hivyo mambo kama hayo, na hii ya si alisema mwenyewe I have to kill him, na hapa ndio huyu amemchukua na amepotelea kwa mikono yake. Unaona Mungu anataka vile amepotelea kwa mikono yake, Mungu anaacha kitu kama hiyo ifanyike ndio ili OCS aozee ndani, achukuliwe hatua. Manake zile evidence zingine bado yuakana, hii ingine atakana vipi ikiwa aliyekewa yeye mkononi ankuwa naye, unaona? Sasa vitu vingine kama hii Mungu anataka hivyo ndio ili huyu sasa apate. Wajua OCS kesi nyingi pale mwenye kufungwa ni Kibet, kwa sababu Kibet ndio alikuwa akitumwa akifanya. Kibet alikuwa akitumwa akifanya, na OCS ndio alikuwa wa kutuma. Kwa hivyo sasa mwenye makosa sana ni huyu Kibet wa kufanya action. Sasa hizi action ambazo OCS anazozifanya Mungu anaziachia zifanyike ili apate kushikwa. Kwa sababu ya nini? Ameachiwa Dave kwa mkono, Dave ankwendapi? Na calls zilifanywa kabisa kile jana wakisema atransferiwe. Yeye ndio huyo aliyocha naye kwa mkono. Kwa hivyo sasa kesi kama hii ndio itamsaidia awekwe ndani. Unaona, ndio awekwe ndani ndio jibu mashtaka ya yale mengine. Unaona watu wangu, kilichoko ni tuombe Mungu, Mungu atalinda Dave mahali yuko. Mungu atalinda Dave kabisa, Mungu atamlinda. Imefanyika hivi ndio huyu ashikwe. Alimthreaten juzi na bunduki kule, leo hii amempoteza. Hawajui amempeleka wapi. Hivyo sasa ndio ashikwe sasa kwa yale makosa kama yale, sawa? Tuzidi tu kuomba watu wangu.